Usiku wa deni haukawii kucha, ni dabi ya Kariakoo, imebaki siku moja. Hapo kesho majira ya saa 11 jioni nitakwenda kushuhudia dakika 90 za moto kweli kweli. Watu wataweza kwenda kuvuta pumzi ya moto. Mechi si ya kitoto ya watani Simba na Yanga. Yanga ni mwenyeji kwenye mchezo huu, anaweza kumkaribisha Simba Sports Club. Sasa hii leo nipo Shangwe hapa, ni chimbo jipya J&R Mtita Unisex Saloon. Nakupa habari motomoto za kimichezo kutokea hapa kwenye chimbo jipya la Shangwe hili. Hili chimbo bwana, wanahusika na masuala ya kunyoa mitindo yote. Kwa wewe mkazi wa Kigamboni au mkazi wa Dar es Salaam na mitaa yake, mfano kama Maweni, Mji Mwema, Kibada, Kibaoni, Mbuni kwa Mchina, uweze kufika hapa Shangwe kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi na za kijanja zaidi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Unawezaje kwenda uwanjani wakati ukiwa bado haujapendeza, bado haujapendezeshwa na J&R Mtita Unisex Saloon? Mimi nakusanua popote ulipo uweze kufika maeneo ya hapa Shangwe kwa ajili ya kuweza kupata huduma hii. Lakini pia nikurahisishie kwamba hapa Shangwe ukifika kwenye Shell ya Camel Oil ndiyo inapatikana saluni yetu ya J&R Mtita Unisex Saloon. Lakini pia kama unatoka Kigamboni kuelekea Tuangoma, tupo upande wa kushoto. Lakini pia kama unatoka Tuangoma kuelekea Kigamboni, tunapatikana upande wa kulia. Ulizia tu, ukishafika Shangwe ulizia tu, jamani, nataka nione J&R Mtita Unisex Saloon kwa ajili ya kupendeza. Hata mtoto mdogo tu anakufanikishia wewe kuweza kufika hapa mjengoni kwa ajili ya kupendeza. Sasa twende kwenye soka zaidi, kama ambavyo tunafahamu ni mechi ya dabi zaidi. Na kupa statistiki ya mechi 10 ambazo wamekutana Simba na Yanga. Yanga amefanikisha kuweza kushinda mechi 2 ndani ya head to head kwenye michezo 10. Lakini pia Simba amefanikisha kuweza kushinda michezo miwili tu. Kwa hiyo wote wameshinda michezo miwili kwa miwili. Lakini pia sare ni sare 6, na hizo kati ya sare 6 sare ya bila kufungana wameweza kutoka kwenye mechi 3, lakini sare 2 wameweza kutoshana nguvu kwa bao 1-1, lakini sare moja tu ambayo wameweza kutoshana nguvu kwa mabao 2-2. Mchezo utakuwa ni wa aina gani? Kwa mujibu wa takwimu mchezo uko 50-50. Lakini kumbuka klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao ndio wenyeji wa mchezo huu. Lakini kabla hawajaenda kucheza mchezo, wametoka kucheza kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa ambao wameweza kutolewa kwa aggregate ya mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Lakini pia nao Simba wameweza kwenda kutoka kwenye mashindano ya klabu bingwa baada ya kufanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Wao walifanikisha kuweza kumfumua Di Agosto kwa aggregate ya mabao 4-1. Mabao 3-1 walishinda kule ugenini Angola, lakini bao 1-0 walipata hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe unadhani kesho utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwa kuwa timu zote mbili zinatafuta pointi. Ukiangalia kwenye msimamo, anaongoza Simba Sports Club kwa pointi 13, lakini nafasi ya pili inashikiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, nao pia wakiwa na pointi 13. Utofauti wa magoli ndio unafanikisha Simba wa kushika usukani na Yanga kuwa nafasi ya pili. Mchezo wa kesho kila mtu anahitaji pointi 3 muhimu ambazo zitamtofautisha anashika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili kwa pointi. Tunaona mchezo utakuwa ni wa aina yake kwa sababu tunafahamu Simba hivi sasa imecheza michezo 8 ya kimashindano, haijapoteza mchezo wote ukiwa na Juma Mgunda. Lakini unakochagiza zaidi, kocha Nabi ameweza kucheza mechi 4, ameweza kuiongoza Yanga dhidi ya mtani wake Simba na zote ameweza kufanikiwa kuweza kushinda. Kwa hiyo hivi ndo vitu ambavyo vinakwenda kuchagiza huu mchezo Simba na Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso. Lakini kuna stori ambazo leo zilizagaa mtandaoni kuweza kuona ni jinsi gani hii ni dabi ya Kariakoo kama kwa namna moja au kwa namna nyingine imeweza kupungua ubora wake. Hii ni baada ya mashabiki mpaka hivi sasa bado wanahangaika kwenda kuchukua tiketi. Watu walikuwa na mitazamo tofauti tofauti. Kwako wewe mtazamaji, una mtazamo gani? Je, dabi yetu sisi ya Kariakoo Simba na Yanga, ubora umeshuka au ubora uko vile vile? Thamani yake ikoje? Maana tunaona dabi za wenzetu mpaka kabla ya siku moja mchezo kumalizika huwa mara nyingi tiketi zinakuwa zimeshamalizika nje ya uwanja, lakini sisi hivi sasa mpaka sasa hivi bado inasemekana kwamba tiketi hazijamalizika. Hii unadhani ni kwa namna gani? Au hii unadhani imetengenezwa na nini? Sababu gani ambazo zinasababisha kuelekea kwenye mchezo wa dabi lakini watu tiketi bado kama haja wanasuasua mpaka siku yenyewe ya mchezo husika ndio wanahangaika kuchukua tiketi? Toa maoni yako hapa hapa kupitia J&R Mtita TV. Lakini ni matumaini yangu mimi nakupa ushauri kwa yeye ambaye unatazama saizi, kama bado hujachukua tiketi, wahi mapema kuweza kwenda kuchukua tiketi kwenye vituo tofauti tofauti ambavyo vimetangazwa. Na hii pia imejengwa tafsiri mbaya kwamba kuona watu wenyewe wenye mchezo au wenyeji kama ni Yanga, basi promotion za kwenda labda media tour ama afisa habari huwa wanazifanya Yanga pekee. Ukiwa mchezo wa Simba nao watafanya Simba. Wewe unadhani hii style au mfumo ambao umetengenezwa, je, ndio unaiferisha dabi ya Kariakoo kuonekana kwamba inakuwa na mvuto upande mmoja? Kwa nini isitokee Simba na Yanga wakaungana mechi ya dabi kama hivi, huwa wote wafanye hamasa, huku Ali Kamwe wa Yanga afanye hamasa media tour, lakini pia huku Ahmed Ally aweze kufanya hamasa media tour kuweza kuwahamasisha mashabiki kuweza kwenda kujitokeza viwanjani. Tusubirie hiyo kesho, kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Mashabiki wa Yanga wataweza kwenda kutetema au mashabiki wa Simba wataweza kwenda kupiga saluti kama Moses Phiri? Ndani ya dakika 90 ndizo zitaamua nani anaweza kuibuka na nini. Na matokeo yapo matatu: kuweza kushinda pointi 3, kupata pointi 1 kwa ajili ya kutoa sare au kufungwa kabisa. Na mchezo wa kesho pia unachagizwa na bato za wachezaji tofauti tofauti. Tumezoea kumshuhudia Fiston Kalala Mayele akiwa na bato kali sana na Inoki Inonga Baka. Kesho pia tutakwenda kulitazama bato lao ni jinsi gani, nani ataweza kwenda kumuini mwenzie. Lakini mimi namaliza hivyo, naitwa Clinton Epimaki Bodensa nikiwa na director Yusufu Mr Poison Miaudi ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe uende kunitazama kwa uzuri zaidi, lakini pia uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Mimi nakushauri chimbo la J&R Mtita Unisex Saluni, chimbo jipya shangwe hapa, wanatoa huduma nzuri zaidi kwa bei nafuu sana tu. Mchongo wa buku mbili tu unaweza kufanikisha wewe kuweza kupendeza kwa uzuri zaidi. Unawezaje kwenda uwanjani wakati bwana hujapendeza? Fika hapa uweze kupata huduma bora zaidi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.